Ndio maana anamwambia, je, ukifanya vema hutapata kibali? Maanake Kaini angerudi na kuitafakari sadaka yake kwamba kwa nini sadaka yangu haijapokelewa na sadaka ya ndugu yangu imepokelewa. Na Mungu anamwambia, je, ukifanya vema hutapata kibali? Lakini alipoyapuuza yale maneno ya Mungu, kilichotokea akaenda kumuua ndugu yake. Angalia, kuna watu leo hii mmevaa roho za kina Kaini maofisini, mnaua nafasi za wenzenu kwa kuwachongea vibaya kwa mabosi. Hiyo ni roho ya mauaji, kwa sababu umepoteza nafasi kwa sababu ya kuto kufanya vizuri mambo yako. Leo hii mnasimama na kuanza kuwapiga vita watu wengine. Kwa sababu gani? Kwa sababu umepoteza kibali ulichokuwa nacho, na hii inakuja kwa sababu tu pale mtu anapoacha kufanya vizuri. Kwa hiyo hakikisha unaongeza thamani ya kitu unachokifanya kwa kufanya vizuri. Mungu anamuuliza Kaini, je, ukifanya vyema hautapata kibali? Ongeza kufanya vyema, ongeza kufanya vizuri kwenye majukumu yako na kibali kitakuja. Na Mungu anasema ndipo utakapokuwa na kibali mbele zake na mbele za wanadamu. Mungu wangu akubariki sana.